Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimfikie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulielezea darsa zilizopita masala yanayohusu swala, lakini darsa la leo tutaelezea tu nia za swala. Tutaanza swalatu subuhi, kisha dhuhur, kisha al-asr, kisha magharibi, kisha isha insha Allah. Na tulisema katika zile nguzo za swala kwa ikhtisari, kama ulama walivyosema, nguzo za swala zimegawanyika sehemu mbili, kuna kaulia na fiilia. Kaulia zote asilimia nyingi zote ni sunna, sio lazima kuzileta isipokuwa tatu. Yani zote ni sunna isipokuwa tatu. Ya kwanza takbiratul ihrami, ya pili kusoma suratul Fatiha, ya tatu ni kusoma attahiyatu. Hizo ndio nguzo za kaulia ambazo ni lazima. Lakini katika fiilia vitendo vyote ni lazima, wakasema isipokuwa vitatu. Cha kwanza kunyanyua mikono wakati unafanyaje? Unapiga takbiratul ihram ile Allahu akbar. Cha pili ni kukaa katika nini? Atahiyatu ya pili, ile atahiyatu ya pili ni sunna, na kutoa salamu kwa kugeuka ile ni sunna. Lakini vitendo visivyokuwa hivi vitatu, hivi vyote ni lazima uvilete. Lakini leo inshallah tunataka kuleta kauli nia, na ulama wengine walizidisha, kuna kalbia na kuna fiilia, kaulia na kalbia, kwamba kuna vitendo vimegawanyika sehemu tatu vya swala, nguzo. Kuna ya kaul, kuna ya vitendo, kuna ya maneno na kuna ya moyo. Ya moyo sasa ndio hii tunataka kuisoma hapa. Tunaanza katika swala ya adhuhuri. Mtu anatia nia vipi swala ya adhuhuri? Ikiwa ni swala ya adhuhuri ndio swala ya kwanza, atasema usalli fardha dhuhuri arba'a rakati. Ikiwa ni imama atasema imama lillahi ta'ala. Ikiwa ni maamuma ni lazima aseme maamuma lillahi ta'ala. Usalli fardha dhuhuri arba'a rakati maamuma lillahi ta'ala, ama imama lillahi ta'ala. Ikiwa si imamu ama maamuma atasema tu usalli fardha dhuhur arba'a rakati lillahi ta'ala, Allahu akbar. Ikiwa ni alasiri atasema usalli fardha dhuhuri. Ikiwa ni alasiri atasema usalli fardha salat, atasema usalli fardha alasiri arba'a rakati lillahi ta'ala. Hapa katika usalli fardha inategemeana sasa kinachofuatia. Ikiwa ni dhuhuri utasema dhuhuri, ikiwa ni alasiri utasema alasiri, ikiwa ni isha utasema isha, kisha utasema arba'a rakati. Ikiwa ni asubuhi utasema usalli fardha subuhi rak'ataini lillahi ta'ala, Allahu akbar. Ikiwa ni jumaa usalli fardha jumaa rak'ataini maamuma lillahi ta'ala, Allahu akbar. Hapa tumeshamaliza katika nia. Tunakuja katika kisomo attahiyatu. Maana katika mtu anayeswali lazima atie nia, lazima asome attahiyatu, lazima asome suratul Fatiha. Hivi lazima avifanye, asipovifanya swala hamna. Lakini kule kurukuu ukasema zile subhana, zile tasbihi, zile sio lazima. Tunakuja katika attahiyatu. Attahiyatu inasomwaje? Attahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu assalamu alayka ayyuha an-nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadar rasulullah Allahumma salli ala Muhammad. Hiyo ndiyo uchache wa atahiyatu. Utasema attahiyatu almubarakatu as-salawatu At-tayyibatu, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, Allahumma salli ala Muhammad. Hizo ndo nia na kisomo cha atahiyatu ambacho ni lazima mtu avilete katika swala. Wa ila huna antahi, aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.